Mimi ni miongoni mwa watumishi wa kanisa la Kristo wanaomtumikia Mungu. Ninatumika maeneo ya Karatu kule. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wewe ambao uko mbali, ni kuombe uweze kusogea ili tuweze kushirikiana kwa pamoja ujumbe huu. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tazama ni jioni nyingine tena ambayo Mungu tunaenda kuzungumza ujumbe wako katika eneo hili la Nyota Njema. Tunahitaji yeyote anayesikiliza sauti hii popote pale, maadamu sauti hii inamfikia, neno lako likapenye ndani ya mioyo ya watu wako, zaidi wakatafakari ujumbe huu mzito ambao tumeuleta katika eneo hili la Nyota Njema, ili Baba wakuweza kukugeukia wewe, Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni. Na wote ambao wamefika katika viwanja hivi, fungua akili zetu, fungua mioyo yetu, fungua masikio yetu, tupe usikivu tukalisikia neno lako. Tunakushukuru, uanze nasi umalize nasi, ni kwa njia ya mwanao Yesu Kristo mpendwa, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Nyota Njema.
Amina.
Jioni hii ya leo nataka nizungumze na wewe mtu wa Mungu. Nitazungumza somo linalosema tofauti ya kanisa na madhehebu. Tofauti ya kanisa na madhehebu. Mara nyingi watu wengi wameshindwa kuelewa tofauti ya kanisa na tofauti ya madhehebu. Mara nyingi nimekuwa nikihubiri maeneo mengi. Nimekuwa nikihubiri katika mitandao ya kijamii, nimekuwa nikihubiri uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, nimekuwa nikihubiri katika mikutano ya hadhara kama hii, nimekuwa nikihubiri maeneo tofauti tofauti. Mtu anakuambia, kwani mimi nikiwa dhehebu kuna tatizo gani? Sasa leo na wewe mtu wa Nyota Njema, yamkini unajiuliza kwamba ukiitwa wewe mtu wa dhehebu, kwani kuna tatizo gani? Mbona hakuna tatizo? Sasa siku ya leo nataka nikusaidie tukajifunza kwa pamoja kutofautisha kanisa na kutofautisha neno dhehebu. Tutaona kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya neno kanisa na neno dhehebu. Watu wengi leo wanashindwa kutofautisha kama nilivyosema, hasa habari ya kanisa la Kristo na madhehebu yaliyoundwa na wanadamu. Biblia inatufundisha wazi kuhusu kanisa ambalo Yesu Kristo alilijenga, lakini pia inaonya juu ya migawanyiko na mafundisho tofauti tofauti na makundi yaliyotokana na mapenzi ya wanadamu. Sasa katika somo hili, katika hotuba hii, tutajifunza mambo saba. Tutaangalia jambo la kwanza, maana ya kanisa, na jambo la pili tutaangalia maana ya madhehebu, na jambo la tatu tutaangalia asili ya kanisa, na jambo la nne tutaangalia asili ya madhehebu, na jambo la tano tutaangalia tofauti ya kanisa na madhehebu, na jambo la sita tutaangalia mifano ya madhehebu kwenye Biblia. Lakini jambo la saba ambalo la mwisho tutaangalia namna ya kulitambua kanisa la kweli. Mtu wa Mungu, wewe mtu wa Nyota Njema unaonisikiliza, tuanze jambo la kwanza, maana ya kanisa. Maana ya kanisa ni nini? Unaposikia kanisa, ni neno ambalo limetokana na lugha ya Kigiriki eklesia. Maana yake ni nini? Maana yake ni watu walioitwa watoke mahali fulani. Neno hili lina maana mbili. Ya kwanza ek, Kigiriki ek, likiwa na maana kutoka nje. Kwa hiyo neno la kwanza linapomaanisha ek, maana yake ni kutoka nje.
Neno la pili kaleo ni kuita. Sasa mtu aliyoko nje anaitwa ende wapi? Anaitwa ende mahali fulani ambapo tutaangalia sasa kwa mjibu wa Biblia. Kwa hiyo kanisa ni mkusanyiko wa watu walioitwa kutoka katika ulimwengu wa giza na kuingia katika ulimwengu wa wokovu wa Kristo, kuingia kwenye wokovu. Kwa hiyo maana ya kanisa, unaposikia mpendwa wa Nyota Njema, kanisa ni watu walioitwa kutoka nje na kuja kuingia kwenye wokovu wa Yesu Kristo. Utanielewa? Kanisa si jengo. Watu wengi huzani kanisa ni jengo la ibada, jengo lenye maana ya kwamba lina tofali, lina mbao, limewekwa na bati. Watu wengi wanajua jengo ndiyo kanisa, lakini leo nitakueleza kwa undani maana ya kanisa kwamba si jengo. Ndio maana leo mara nyingi unapopita maeneo mengi unaulizwa swali hili, mbona hatuoni kanisa lenu maeneo haya? Sio kwamba hatuoni kanisa maeneo haya, maana yake ni kwamba watu wanamaanisha jengo, lakini Biblia yenyewe itatupa jibu. Je, ni jengo au ni nini? Kwa hiyo watu wengi wanaelewa mahali ambapo watu wanakutana, lile eneo ndio kanisa, lakini sio hivyo. Ndio maana Matendo 2:47 Biblia inasema Bwana akalizidisha kanisa. Lakini pia Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 inaeleza pia kwamba ninyi ni hekalu la Mungu. Lakini Warumi 16:5 inajaribu kuonyesha kwamba salimuni kanisa ambalo liko ndani ya hiyo nyumba. Sasa tuangalie asili ya kanisa. Tufungue Biblia katika Mathayo 16 ule mstari wa 18. Tusikilize Biblia inasemaje.
Kitabu cha Mathayo
sura ya 16,
sura ya 16 na mstari ule wa 18.
Sawa.
Sikiliza kwa makini. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Kitabu kinasema, nami nakuambia,
nami ninakuambia,
wewe ndiwe Petro,
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
na juu ya mwamba huu, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Sasa mpendo wa Nyota Njema, jioni ya leo neno hili kulisikiliza ni muhimu sana, kuelewa maana ya kanisa. Biblia inajaribu kueleza. Yesu anamuuliza Petro pamoja na wanafunzi wake, alikuwa anawaambia kwamba mnadhani mimi ni nani? Wanafunzi wake wakaanza kusema kuanzia mstari wa 13 pale, wanasema wewe ni Elia, wewe ni nabii, wewe sijui ni nani. Sasa Petro anaambiwa wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mpendwa unaonisikiliza, nataka neno hili msomaji wangu arudie kusoma. Tujaribu kuangalia maneno haya, nitayajenga na nitajenga. Nataka tuyaelewe, tuelewe vizuri neno hili, nitayajenga, nitajenga. Nataka tuelewe vizuri. Msomaji, rudia tena.
Tuangalie Mathayo sura ya 16 mstari ule wa 18. Anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Biblia inasema nitalijenga kanisa langu, haizungumzii wingi kwamba nitayajenga makanisa. Inasema nitalijenga kanisa langu.
Sasa mtu wa Nyota Njema anayetusikiliza, nataka utafakari kwa kina. Jambo hili ni muhimu. Wewe ukiwa na gari lako au ukiwa na nyumba yako au ukiwa na pikipiki yako, ukiwa na duka lako, ukiona ukaamka asubuhi wakati unakuja kazini, kama ni duka, ukakuta mtu ameweka kibao ndani ya mlango wako au ameandika kwenye mlango wako hapo akasema hili ni duka la Mamiha, lazima utaanza kujiuliza, huyu Mamiha nini amemiliki hili duka langu? Nini Mamiha amemiliki duka langu? Sasa Yesu anasema ya kwamba nitalijenga kanisa, sio nitayajenga makanisa. Muhimu kuelewa maana ya kanisa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Hapa Yesu hakusema kwamba nitayajenga madhehebu yangu au nitayajenga makanisa yangu. Anasema nitalijenga kanisa. Ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa, mtu wa Mungu, maana ya kanisa. Lakini pili, Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Watu wengi leo wamekuwa wakikosea. Watu wengi wamekuwa wakikosea. Wengi wanaamini viongozi wa kanisa ndiyo vichwa vya kanisa. Kama mimi hapa nahubiri, sasa mimi ndiyo mwenye kanisa na mimi ndio kichwa cha kanisa. Lakini watu wamekuwa wakielewa tofauti neno hili. Wacha tusome, msomaji, nipe Waefeso sura ya kwanza mstari 22 mpaka 23.
Kitabu ni cha Efeso sura ya kwanza mstari ule wa 22 hadi ule wa 23. Maneno ya Mungu anasema, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote,
akamweka awe kichwa
kwa ajili ya kanisa,
kwa ajili ya kanisa
ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Kwa hiyo mtu wa Mungu unaotusikiliza jioni ya leo, Yesu Kristo ndio kichwa cha kanisa, wala sio mwanadamu ndio kichwa cha kanisa. Watu wengi wamebeba utukufu wa Mungu, watu wengi wamebeba heshima ya Mungu, watu wengi wamebeba mamlaka ya Mungu, wakiamini watu wameenda mbali zaidi, wengine wakisujudiwa, wengine wakipigiwa magoti, na wengine watu wameenda mbali. Yaani mtu mwingine yuko tayari kusujudiwa, halafu na sisi tulivyofungwa mawazo yetu, tulivyofungwa akili zetu, tunasema baba, baba, unatamani kushika hata miguu yake, eti kwa sababu ni baba, napokea baraka kwa baba. Lakini ukijaribu kuangalia, mpendwa wa Mungu, Yesu Kristo ndiye kichwa cha kanisa, anayestahili heshima, anayestahili mamlaka, anayestahili heshima, anayestahili utukufu ni Yesu Kristo, wala sio mwanadamu. Mwanadamu leo yuko tayari apapaswe miguu yake, eti ndio baba wa kanisa, ndio kichwa cha kanisa. Wengine wakigombania hata kushika koti lake, utapokea upako, upako wa baba. Mwingine anasema hapo nabii baba amegusa, amekanyaga hapa, hata na mimi nikakanyage hapo. Baba, heshima ya Mungu anapewa mwanadamu. Na Biblia inasema Yesu ndio kichwa cha kanisa. Sikiliza Biblia inasemaje, msomaji nipe Wakolosai 1:18.
Kolosai 1:18. Sikiliza kwa makini. Kitabu ni cha Kolosai sura ya kwanza mstari ule wa 18. Maneno ya Mungu yanasema, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa.
Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani kanisa. Kwa hiyo kanisa liko chini ya mamlaka ya Kristo mwenyewe. Kwa nini kanisa liko chini ya mamlaka ya Kristo? Nitakupeleka taratibu taratibu na tutaelewana, mtu wa Mungu. Tutafika huko, tutafika huko. Mwingine ataanza kuuliza sasa huko inakuwaje, inakaje kaje? Tutafika. Hiyo ni maana ya kanisa. Kwa hiyo unaposikia neno kanisa, Ni watu walioitwa mahali, kundi fulani ambalo limeitwa mahali fulani, ambalo hilo kundi lilikuwa linaishi nje ya utaratibu wa Kristo. Hilo kundi lilikuwa linaishi nje ya utaratibu wa Mungu. Sasa hilo kundi likiitwa, likiingia ndani, likampokea Kristo, likampokea wokovu, linaitwa kanisa. Na ndio maana kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na 14, sikiliza Biblia inasemaje?
Kitabu ni cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Unaona? Kwa hiyo wapendwa wa Nyota Njema, mnapolisikiliza jioni ya leo, unaposikia maana ya kanisa, kanisa ni watu walioitwa kutoka kwenye ufalme wa giza, alafu kisha wanakuja katika ufalme wa Mungu. Alafu hao watu sasa wakishaingia ndani ya kanisa, tayari wana msamaha wa dhambi, tayari wamekombolewa, tayari ni viumbe vipya, tayari hawa wanaitwa Wakristo. Hawa sasa wamejitenga na maisha ya dhambi, kwani kundi ambalo limenyakuliwa kutoka mahali fulani kisha linaingizwa ndani, alafu linapokea wokovu, linapokea msamaha wa dhambi. Hiyo ndio kanisa. Sasa Yesu anasema nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini leo unasikia mara ngapi umesikia njoo sali kanisani kwangu? Kwani hatusikii kwenye maredio? Kwani hatusikii kwenye ma TV? Kwani hatusikii? Njoo sali kanisani kwangu kwa sababu kuna upako wa kutosha. Hatusikii. Njoo sali kanisani kwangu kwa sababu sisi tunakula keki kila Jumapili. Kwani hatusikii? Sasa hakuna mtu mwenye kanisa. Mwenye kanisa ni Kristo aliyekwenda msalabani, aliyekubali kufa, aliyekubali kubeba dhambi za ulimwengu. Huyu ndio mwenye kanisa, sio mwanadamu. Mimi sina uwezo wa kumiliki kanisa. Kwa nini? Kwa sababu aliyelinunua kanisa ni Yesu Kristo mwenyewe, ndio mwenye mamlaka na ndiye anayelitawala. Hakuna mwingine anayelitawala zaidi ya Kristo. Sasa hapo nihame kidogo, nihame kidogo, tutarudi, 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 lakini nihame kidogo, tuangalie kipengele kinachosema maana ya madhehebu. Maana ya madhehebu. Mpendwa, unapolisikia neno madhehebu, mara nyingi tumekuwa tukisikia kwenye mitandao ya kijamii, tumekuwa tukisikia kwenye TV, tumekuwa tukisikia hata wahubiri wakihubiri wakisema, au Wakristo wanaojiita Wakristo wakijitambulisha kwamba mimi naitwa Mamiha, ni dhehebu fulani. Sasa wacha tuangalie tafsiri ya neno dhehebu. Maana ya neno dhehebu kwa lugha mama, kwa maana ya lugha ya Kigiriki, linamaanisha kwa Kiswahili hivi: ni kundi, kikundi.